Uzungumzwe mpira.
Tuzungumze mpira. Unapozungumza sana kishabiki, alafu bila kuangalia msimamo tofauti ya kipindi cha pili. Yaani Yanga ilivyocheza kipindi cha kwanza na Yanga ilivyocheza kipindi cha pili, na Chadrack Boka ataporudi akiwa kwenye kiwango bora anaweza tena kwenda kukalia mbao.
Kumweka benchi.
Ile picha Aziz Ki alifuatwa karibuni na wachezaji watatu. Umeona wenzake.
Chance cha msingi tubadilishe.
Yaani si tufunge, tukipata hata 4 tufunge. Kwa sababu gani? Hata dakika 10 kwao nyingi.
Wanatubadilikia. Kibabage pamoja na Boka, utofauti wao ni upi? Yaani kwenye mechi ipi unatamani uanze na Boka? Yaani kama ana macho ya nyuma hivi.
Pacome akanakuja kwa spidi, alafu mwangalie Chama. Yaani bila hata kuitwa Pacome. Yaani ule mpira unaweza kusema kama vile alichukua.
Stephane Aziz Ki bado alikuwa anachelewesha maamuzi.
Unaona kabisa kipindi cha kwanza Yanga walikuwa na pressure ya matokeo na mchezaji mmoja mmoja kunyoshewa kidole. Chama tupo naye. Ushanaelewa? Tena kama unakumbuka ile mechi na Kagera, mpira anapolwa Chama.
Ndio. Kutoka kupoteza michezo mitatu mfululizo, Young African jana wamejikwamua kutoka kwenye hiyo trend ya kupoteza michezo. Jana dhidi ya Namungo wanampa chuma 2-0 akiwa nyumbani kwake Majaliwa Stadium. Na leo hii mimi na Miraji mara moja kwenye touchline ambayo inaruka kutoka South Africa Johannesburg, tupo tayari kukufahamisha kwamba jana kilitokea kitu gani, ama tuko tayari kuhadithia kwamba jana ilikuwaje uwanjani Young African wakaondoka na pointi tatu zote kutoka pale Namungo. Lakini ukumbuke kwamba nikutana na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online, huwa tunawezeshwa na MGen Insurance Company, mabingwa wababe na wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania ambao wanakupa bima ya vifurushi tofauti tofauti kulingana na changamoto zako ama kile ambacho unakipitia. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya makazi. Vile vile wako na bima kwa ajili ya ujenzi, ama ninyi mnaita bima ya wakandarasi. Mwisho wa siku unaweza ukaipata bima kwa ajili ya biashara pale pale MJ. Makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Victoria Place pale floor namba 1 pale, lakini bila kusahau kupitia mawakala wote wote ambao wanapatikana Tanzania unaweza ukakata bima yako. Ile ukumbuke ya kwamba wao wanafanya kazi masaa 24 kukupa wewe bima katika muda ambao unautaka. Usisahau ya kwamba huwa tunawezesha pia na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume. Na usisahau ya kwamba hawa makao yao makuu yako Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma wanapatikana Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja Che Guevara.
Oyo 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 gafa.
Unajikunja tu hivi. Unajikunja tu hivi. Maana ni baridi.
Nishaingia kwenye mfumo.
Ushaingia kwenye mfumo.
Nishaingia kwenye mfumo.
Kwa mara lakini shwari kabisa.
Kama kana makochali kama kawa record.
Ganda la chungwa.
Si unajua vitu vya Kauga hivi unachomekea chomekea na MGen na Kauga.
Unyama. Vitu vya Kauga. Alfani. Una engine una Kauga. Miraji na familia wanatamani kusikia kile ambacho kimetokea jana. Young African wametoka na pointi tatu zote pale Majaliwa. Lakini pamoja na kutoka na pointi tatu, wengi walikuwa wanajaribu kuangalia kwamba leo kocha Ramovic anaingiaje. Huenda katika siku ambazo alikuwa anazungumza sasa hivi ana kitu ambacho anaweza akawa ashakiongeza kwenye kikosi cha Young African. Mimi natamani tuzungumze kwenye kile ambacho umekiona kwenye uchezaji wa Young African. Tukiachana na yale matokeo ya goli mbili tutazungumzia baadaye. Kuna namna unamuona kocha amebadilika, labda ukiangalia Pira Gamondi na Pira Saidi Ramovic kuna utofauti kidogo hapa ama bado ni mle mle?
Utofauti upo Chagamba.
Ndio.
Utofauti upo. Kocha yoyote Chagamba anapoanza kazi kuna mifumo fulani anaingiza kidogo kidogo, hawezi kuibadilisha timu umeona kwa 90% kwa muda mfupi, lazima aibadilishe timu kidogo kidogo.
Na kwa muda mfupi.
Umeona, na vile vile na ugumu wa mechi. Anaangalia mechi hii kwa sababu lazima Namungo atakuwa aliwafuatilia hata mechi mbili tatu, anajua aanze na mchezaji gani kwa sababu uwanja wa mazoezi hauongopi. Naondoka na nani, umeona nani atafuatia.
Ndio. Ndio.
Na nani anaweza akaingia kwenye mfumo huu na nani anaweza akaingia kwenye mfumo huu. Kwa hiyo nimeona tofauti kipindi cha kwanza na nimeona tofauti ya kipindi cha pili. Yaani Yanga ilivyocheza kipindi cha kwanza na Yanga ilivyocheza kipindi cha pili na baadhi ya mabadiliko ya wachezaji. Naona kabisa kama Bwana Lamso kuna kitu anakibadilisha. Umeona kwenye mifumo, na kuna baadhi ya wachezaji anaanza anawapa sasa nafasi wamuoneshe. Umeona huu ndo muda wenu sasa. Kama mna kitu kione, nionyesheni.
Nionyesheni.
Unajua Chagamba, duniani kote kila kocha anapoingia kwenye madaraka kuna baadhi ya wachezaji lazima wakusurprise.
Ndio.
Yaani hata kama walikuwa wapate nafasi mwanzoni.
Yani hata kama walikuwa hawapati nafasi mwanzoni, lakini lazima wakusurprise. Na pale unapojitambua umuhimu wao, unajua unaweza ukapewa nafasi bwana Chagamba, lakini usitambue umuhimu wako.
Ndio. Usitambue kwamba kwa nini mimi nachezeshwa.
Kwa nini mimi nachezeshwa?
Kwamba sisi tunaamini kwamba kuna wachezaji wanaenjoy kukaa benchi.
Na kwenye benchi ipo nani? Sijui unanielewa. Na kocha aliondoka, nani alikuwa anamtumia? Huyu kocha aliyeingia, kwa nini mimi ananitumia?
Yaani muonyeshe kocha kwa nini ulikuwa haulipendi benchi.
Ya. Simuona jana Shekhani kapewa takriban dakika 13. Umeona, kwa mchezaji mpira ambaye anajitambua na ukubwa wa kikosi cha Yanga, dakika 13 ni nyingi sana Chagamba.
Ukizingatia kikosi kina wachezaji wengi wa nafasi yako.
Angalia sasa hivi Kibabage. Ushanielewa? Huu ni muda wake, maana yake tunapomzungumzia Shadrack Kiboka ataporudi akiwa kwenye kiwango bora, anaweza tena kwenda kukalia mbao.
Kumweka benchi ndio.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa hivi huu ni muda wake.
Aonyeshe kwamba
Aonyeshe mechi zenye pressure anacheza na mechi ambazo hazina pressure anacheza. Champions League tumemuona kacheza. Sijui unanielewa. Sasa hivi anaenda kucheza tena ligi. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anapewa namba kwa mfululizo. Kwa hiyo ni muda wake. Akirudi Shadrack Kiboka kama
Kama atakuwa atadelay maana yake kuna unabidi ukae nje.
atadelay, asije kumtafuta mchawi. Mchawi asije kumtafuta.
Asije akamta kwa sababu nafasi umezipata.
Umepata za kutosha.
Ndio. Na umeonyesha kitu chako.
Umeona? Umeonyesha kitu chako kwa asilimia ngapi?
Lakini kwa asilimia ngapi? Na yule unayemwacha benchi unamjua.
Na shughuli yake anaijua.
Ndio.
Na alikuwa hapati nafasi kipindi Gamondi yupo na Boka yupo mzima.
Ndio.
Lakini sasa hivi Gamondi nani, Boka ni majeraha, Gamondi hayupo, bwana Lamson anaendelea kumtumia Kibabage.
Kwa kifupi ni kwamba huu ndio muda sahihi wa wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kujaribu kumuonyesha Ramovic kwamba bwana, mimi nilikuwa naye kwa nje kwa bahati mbaya. Miraji, goli mbili ambazo zimepatikana kipindi cha pili, kwa sababu cha kwanza kimeondoka, wewe huwa unasema nyau nyau.
Ndio. Ndio.
Kwanza tuanze hapo kwa Namungo. Kosa lao lilikuwa lipi mpaka kipindi cha kwanza wakaondoka bila magoli, na kosa la Young African lilikuwepo wapi kipindi cha kwanza wakakosa magoli?
Kwanza kwenye mifumo. Namungo kipindi cha kwanza walianza na viungo takriban watatu. Unaona na wote ukiangalia ni wavunja kuni, unaona kabisa kama wanahitaji sana kuzuia.
Katikati.
Umeona na mbele waliweka watu watatu, akina Kabunda, akina Masawe, unaona kabisa wanahitaji kushambulia kwa kustukiza. Kweli waliweza kuzuia kwa heshima sana.
Ndio.
Waliweza kuzuia kwa heshima sana, ingawa Yanga alitengeneza nafasi, lakini bado ana pressure ya ushindi. Bado ana pressure ile ya mashabiki, mchezaji fulani anatuzingua. Hiyo Chagamba ipo, haikwepeki.
Hiyo bado ipo.
Duniani kote haikwepeki, ila ile pressure wewe unaibebaje?
Ndio.
Na unavyoibeba unaionesha. Umeona? Lakini hiyo haikwepeki. Unaona kabisa kipindi cha kwanza Yanga walikuwa na pressure ya matokeo na mchezaji mmoja mmoja kunyoshewa kidole.
Kwamba bwana yule mbona wewe mbona
Anazingua. Kwa hiyo ukiangalia hata lile goli alokosa Stephane Aziz Ki lilogonga mwamba.
angalia chips zilivyokaangwa.
Acha chips, iangalie ile picha. Aziz Ki alifuatwa karibuni na wachezaji watatu. Umeona? Wenzake kwenda kumpa pole, kumwambia baba.
Yaani walikuwa wanajua kinachoendelea huko.
Baba, usitoke kwenye mchezo, tulia hii mechi.
Yaani sio mashabiki.
Kwa sababu ile ngoma ilivyogonga mwamba, ule mpira ulivyotoka, wewe mwangalie Stephane Aziz Ki, unaweza kusema kama alikosa penati. Alafu penati ile muhimu.
Yaani ile dakika 90 ya finali.
Ile penati muhimu afu ya mwisho. Lakini wenzake angalau walivyomfuata, unaona kabisa kama wachezaji wa Yanga bado wana pressure. Umeona?
Ndio, ndio. Na wanajua huyu pressure imemuingia naye.
Ndio maana huyu pressure imemwingia, ndio maana akina Pacome wakamfuata akamwambia baba, hii mechi haijaisha.
Kaza tuendelee.
Tulia, umepiga vizuri.
Umepiga vizuri.
Umepiga vizuri ila tulia. Unaona kabisa wachezaji bado wana pressure.
Pressure bado ipo ya kukosa matokeo mechi tatu mfululizo.
Ukiangalia, ndio maana nakwambiaje, hata zile nafasi walizotengeneza Yanga, mpira kuto kuingia kwenye nyavu, unaona kabisa pressure, umeona, inazidi kuwepo.
Inazidi kuwepo.
Na Namungo vile vile walikuwa wanaheshimu Yanga, afu walikuwa nagonga. Ndani ya dakika 4 Namungo wachezaji wawili washachukua kadi ya njano.
Ndani ya dakika 4 watu, yaani huyu kachukulia pale.
Tayari. Mimi ile mechi mpaka nikatabiri na kadi nyekundu.
Hata mimi pia nilihisi hivyo.
Mimi nilitabiri mechi na kadi nyekundu.
Waligonga.
Na kadi nyekundu nilitabiri upande wa Namungo.
Waligonga.
Sasa kipindi cha pili ukija kuangalia Chagamba, kabla tujaenda kipindi cha pili, Namungo wanakaba kwa heshima, wanashambulia kwa kustukiza. Namungo walipata takriban nafasi tatu. Kabunda alipata nafasi, umeona Jacob Masawe alipata nafasi, sio unanielewa. Lakini angalia, umeona nao hawakuscore, mpira ukuingia kwenye nyavu, umeona. Kwa hiyo nao walijua kabisa sisi tunawaweza muda wote tunawafunga. Unapocheza na timu ambayo imekuzidi pakubwa sana, inatakiwa one chance one goal. Umeona, na kurudisha nyuma. Kairudia ile mechi ya Tabora na Yanga.
Tabora walijua kabisa tunacheza na timu ya aina gani.
Sisi tukipata chance cha msingi tubadilishe.
Yaani si tufunge, tukipata hata 4 tufunge kwa sababu gani? Hata dakika 10 kwao nyingi.
Wanatubadilikia.
Unaweza kuja kushangaa kila dakika 2 unaokota.
Na kama unataka kuamini hilo, dakika 81 Young Africa wanapata goli, yaani walipata moto kiasi kwamba watu wakajua
Na unavoatia goli nyingi ndio unazidi kuwachanganya.
kuwachanganya. Ile ni timu kubwa.
Sasa Namungo walishindwa mona kutumia zile nafasi.
Ndio.
Lakini kipindi cha kwanza Namungo walipata takriban nafasi 3 mona na wakapoteza.
Na wakapoteza.
Yanga walipata nafasi lakini pressure mona ya kelele zimewaingia wachezaji wao. Kipindi cha pili bwana Lamso alijua mona nafasi tumetengeneza, lakini wachezaji wangu mimi najua na pressure gani.
Lakini kutumbukiza pale.
Akaenda kuwatuliza kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mona, akaongea sana na wachezaji wake, na unaona kabisa hata walivyorudi unaona kule ndani kulipo kuna kikao kizito, utulivu kwanza ulipatikana. Umeona spidi iliongezeka. Namungo ashachoka. Umeona kipindi cha kwanza walikaba sana.
Wamegonga sana.
Umeona hawana morali kwa sababu hawana hata goli moja. Wangekuwa hata na goli moja wangekuwa na morali kubwa sana.
Bwana lile moja tukatunze.
Kama suluhu au tusifungwe. Lakini hivyo vitu vyote Namungo vikashindikana.
Vikashindikana. Ndio.
Ushasoma Yanga akafanya utulivu wa kutosha. Anaondoka kidogo kidogo, anaondoka kwa speed. Yaani manake unamwona akianza nyuma huko kina Bakari Nondo Mwamnyeto kama Yanga hahitaji goli. Lakini ngoma ikifika pale kina Mudathiri haya, umeona wakina Abuya pale, bwana speed inaongezeka kwa kasi sana.
Spidi inaongezeka.
Goli la kwanza Max Nzengeli utulivu wa kutosha kabisa.
Anaitoa assist.
Anamwangalia Musonda anaingiaje, Musonda anawekwa anakimbia, Kisreka anapasia Kisreka.
Anaipiga. Yaani alipiga kwenye mguu ya juu kidogo.
Zinafanywa sabu takriban 2 sabu pale mabadiliko.
Ndio.
Anaingia Chama, unamjua Chama kwenye utulivu.
Anatoka Aziz Ki.
Anatoka Stefan Aziz Ki, na Stefan Aziz Ki unaona kabisa Chagamba. Umeona sasa hivi bado hajarudi kwenye kile kiwango chake. Na kwa sababu timu bado vile vile umeona haijarudi kwenye kiwango chake.
Lakini Miraji
Unajua Chagamba, kuna wachezaji wanaweza kawa bora timu inapokuwa bora.
ni kweli naelewa.
Kuna wachezaji wanaweza siwe bora timu pale inapokuwa sio bora, na kuna wachezaji wanaweza kawa bora hata timu kama sio bora.
Timu hata ikiwa bora. Lakini Miraji, kwa Stefan Aziz Ki ukisema kwamba hajawa bora kwa sababu timu haijawa bora, mbona mimi naona hata kipindi Yanga ikiwa inaanza ligi hii hapa msimu huu Stefan Aziz Ki bado alikuwa anachelewesha maamuzi, bado namuona kwamba hata mashuti, idadi ya kupiga mashuti on target yamepungua sana.
Chagamba, yale ni maisha ya mpira, kila mchezaji anamkuta duniani.
Sio kama tukubali ya kwamba sasa kiwango kimeanza kwa
Nisikilize, kudrop kwa mchezaji hiyo ni ipo duniani, mimi sikatai. Mchezaji yoyote hakuna, umeona, hakuna mchezaji yoyote hajapitia ile hali. Hakuna yoyote mimi nitajie bwana mara moja huyu alivyoanza igia moja kwa moja. Hakuna.
Lakini Miraji
Sijui unanielewa. Kwa hiyo hiki kipindi anachopitia Stefan Aziz Ki, yani kwetu sisi kama ni kipindi cha marudio kwa sisi watu wa mpira, kama kipindi cha marudio.
Cha marudio yepi? Marudio yepi?
Yani kwa mastaa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni marudio, kipo unakiona.
Ni kitu ambacho kipo yani.
Kwa hiyo kikubwa yeye mwenyewe kujijua kama mimi sasa hivi nimedrop, ila kama hataki kukubali, kubali sipo kwenye kiwango kile, ajitafute na aongeze bidii, atarudi kwenye kiwango chake.
Yani kwa kifupi akubali kwamba sasa hivi siko kwenye kiwango kile, ajitafute. Chama anatoa assist goli la pili.
Mimi sina hofu na Chama Chagamba.
Yani mpira kwanza ulikotokea huko.
Chagamba, yani katika kiungo sina hofu naye Chama.
Hauna off naye Chama.
Angalia utulivu aliofanya. Yani angekuwa Stefan Aziz Ki, angekuwa Pacome, ila angepiga.
Angepiga ile.
Lakini angalia Chama alivyofanya utulivu. Unaweza kusema ule mpira kama alitaka kupeleka kwa Kennedy Musonda.
Afu kumbe kuna mtu tayari kama ana macho ya nyuma hivi.
Umeona? Pacome akanakuja kwa spidi, alafu muangalie Chama. Yaani bila hata kuitwa Pacome. Yaani ule mpira unaweza kusema kama vile alichukua kwa mkono afu akaweka kwenye mguu wa Chama, kwenye mguu wa Pacome.
Miraji, kuna wakati ukimwangalia Chama wakati anatoa pasi kama zile, unaweza kusema kwamba ana jicho la nyuma, kwa sababu Chama alivyofika kwa yule beki alikuwa anapoteza muda kama sekunde hivi, hapo hapo akautoa, kama alishaona huyu kapita huyu.
Ndo maisha yake yale. Chagamba, mimi sina hofu na Chama kwenye maeneo yale. Yaani acheze na timu ya daraja lolote, sina hofu. Sina hofu.
Sema timu ikihitaji kukaba.
Sijui hiyo ndio maana nakwambiaje Chagamba. Unajua wachezaji, kila mchezaji ana staili yake ya uchezaji, kila mchezaji mona ana tofauti kubwa sana na hii mifumo. Ushanielewa? Unakuta mfumo mwingine mchezaji anaweza akakofa kitu kikubwa afu mchezaji alikuwa anakaa benchi. Na unakuta mfumo huu mchezaji alikuwa anaanza. Sijui unanielewa? Yaani anaanza na anaendelea kuanza.
Miraji?
Kwa hiyo Chama ile swala la kukaba, yani timu inaweza kahitaji kukaba, lakini Chama mkamuona naye anakaba kwa sababu ya mfumo. Kwa sababu gani?
Gani?
Timu tunahitaji kukaba, lakini tunakabaje tukipata mpira tukae nayo muda mwingi? Kwani Barcelona alikuwa anakaba kimwili kimwili, kugongana gongana?
Hapana. Walikuwa na umiliki.
Barcelona anamiliki mpira. Kwa hiyo hata Chama kwenye mifumo ya kukaba, umeona kama tunakaba lakini tukiwa na mpira tumiliki, huwezi kumwacha nje Chama.
Umiliki mpira.
Lakini tunakaba tugongane.
Watu wanakuja muda wote.
Tugongane. Chama lazima akae nje.
Anaruka. Miraji, kuna wakati tunaangalia mechi, kuna faulu moja ichezwa kwenye dimba pale.
Ndio.
Kila mmoja akasema "Ah!" Na alichezewa mchezaji wa Namungo. Watu wakaanza kusema kwamba kwa nini refa?
Ile nakumbuka kama alicheza Abuya ile.
Watu wakasema kwa nini
Abuya. Ndio alimvuta ile Abuya ile alicheza.
Watu wakasema kwa nini refa kaiacha ile pale, kwamba ilistahili iwe kadi afu kama haikutoka ile ilistahili kadi.
Ni kweli ilistahili kadi kwa sababu kuja kuangalia Yanga walikuwa wanashambuliwa, walipoteza mpira walikuwa wanashambuliwa. Kwa hiyo Abuya aliona kabisa kama mbele itakuwa hatari mimi nitavopitwa.
Nimalizane na huyu.
Na hata alivyomshika, alivyomvuta ni kadi kwa sababu hakumshika kusema kidogo.
Alimvuta akamgeuza hivi.
Yaani alimshika kama vile umeona kama una ugomvi fulani yani. Yes, unajua. Ile kwa kadi ni kweli ni kadi ya njano.
Hapo hapo Duke Abuya mchezaji bora wa mechi ya jana.
Sikuwa na hofu naye, sikuwa na hofu naye.
Alistahili.
Ni mechi ya pili.
Mechi ya pili.
Anacheza kwenye kiwango bora sana, ingawa mechi ya kwanza Yanga walipoteza matokeo na alifanyiwa sabu. Umeona watu hakumuona Duke Abuya pale alikuwa na ubora gani. Na mimi nilikwambia Chagamba, unapohitaji kushambulia basi vile vile unahitaji kuzuia.
Ndio.
Ukicheki Yanga na Al Hilal, Yanga alikuwa vile vile anahitaji kuzuia. Sasa unapomtoa Max Nzengeli na Abuya, umeona unamuingiza Chama na Kennedy Musonda.
Unapacha wazi huku. Wewe timu haikabi, timu haikabi.
Hiyo ni shida. Ile ni Champions League, lazima mchezo kwa kuheshimiana, mchezo kwa plani. Na plani tunazuia, tunashambulia. Ndio maana Yanga akiwepo na Khalid Aucho, Khalid Aucho namkuta mechi kama zile avuki mstari wa mbele. Yaani lazima apige mipira mirefu.
Anajua kwamba jukumu ni baki.
Alafu huku anamlinda Ibrahim Bacca, anamlinda na Dickson Job. Umeona eh? Hawa hata kina Kibabage wakiondoka kwa sababu wanatumika kama winga.
Hakuna shida.
Na staili ya kupona ucheza wa Al Hilal ni ngumu sana Khalid Aucho kumpita. Kwa sababu gani? Yeye hatari anaiona kabla mpira hujafika. Na hata ukija kuangalia magoli yaliyofungwa Yanga na Al Hilal, hakuna hata goli moja waliondoka watu wawili wale Al Hilal.
Yuko huku.
Kila goli alikuwa anaondoka mtu mmoja.
Na namba 6 anamwacha golini kwao.
Sasa ile timu ilikuwa imeshasogea.
Yaani
Ibrahim Bacca unamkuta huku, Dickson Job unamkuta huku.
Dickson Job yuko huku afu namba 6.
Hapa kati hakuna mtu. Abuya akaondoka, Mudathiri haya akaondoka.
Namba 6 na namba 8 wako golini kwa mpinzani.
Sasa jana ulikuwa unamuona kabisa. Umeona? Jana ulikuwa unamuona kabisa dimbani alikuwa hatari zote anaanza kuzinusa yeye.
Dimbani pale, akai mbali na pale.
Ndio maana hata hiyo tulio discuss ya kadi ya njano alianza kunusa yeye. Yaani alikuwa ondoki kwenye maeneo. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana kaenda kurekebishwa na Lamso kuhusu bona mifumo ya kushambulia na kuzuia. Umeona, unatakiwa uondoke muda gani, unatakiwa usiondoke muda gani, unatakiwa hatari uunuse pande gani,
Ukaitolee sehemu gani?
unatakiwa vile vile mpira upeleke sehemu gani. Kwa hiyo ni vitu vingi sana kaenda kuvifanyia kazi kule kupitia ile mechi ya Al Hilal.
Kazi.
Ushanielewa Chagamba. Kwa hiyo mchezo haukuwa mbaya sana.
Ndio.
Yanga anajitafuta.
Kwa alistahili.
Yanga kuwa man of the match kastahili.
Miraji, sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho watu wanakizungumza, Yanga kashinda, na kuna mchambuzi mkubwa kabisa yeye mwana anasema Yanga imekutana na Namungo mbovu.
Yanga amekutana,
Na Namungo mbovu.
tuchukulie Namungo angemfunga Yanga.
Mchambuzi kabisa yani. Tungesema Yanga kafungwa na Namungo mbovu.
Chagamba, hii ni ligi. Hii ni ligi. Namungo ubovu anauhitaji wenyewe. Umeona, Yanga ubora wake anauhitaji vile vile yeye mwenyewe. Kwa hiyo Namungo kufungwa na Yanga, umeona, sehemu ya ligi. Hauwezi kuwa bingwa bila kumfunga Namungo. Ushanielewa? Lazima uchukue pointi 3. Tunajua hilo swala kama Namungo sasa hivi anajitafuta. Umeona, sidhani kama Namungo kashinda michezo mitatu katika michezo aliyocheza 12.
Mechi mbili zilizopita amepoteza zote kabla ya kukutana na Young Africans.
Nakwambiaje, michezo 12. Sidhani kama Namungo alipata pointi 9 za ushindi.
9 za ushindi.
Yaani nazungumzia kama alishashinda michezo mitatu. Sikumbuki, labda watu wanikumbushe.
Tubadilishe ile wauaji wa kusini. Au
Wauaji wa Kusini hilo ni jina lao.
sasa hivi mbona waui? Hawaui sasa hivi.
Mtoto ana majungu huyu.
Aui. Aui kabisa.
Hilo jina lao wao kusini, hilo jina lao Chagamba.
Ile jina lao libali.
Kwa hiyo kama hawaui wanaua, si tutawaita tu. Baba vipi, mbona muui afu ni uaji wa kusini?
Miraji, nataka unipe utofauti kati ya wachezaji wawili wanaocheza namba moja. Ni Kibabage pamoja na Boka. Utofauti wao ni upi? Yaani kwenye mechi ipi unatamani uanze na Boka na kwenye mechi ipi unatamani uanze na Kibabage?
Mechi ambayo inahitaji sana kushambulia, tunamiliki sana mpira. Alafu hatutumii zile cross ndefu. Tunatumia mipira ile ya ndani. Mimi naanza na Kibabage. Yaani nazungumzia, yani winga anacheza kama namba 10. Anaweza kutoka kwenye upande wake akaingia ndani hivi. Ushanielewa? Aidha akashuti mwenyewe au akapiga pasi kama aliyopiga jana Chama. Mimi naanza na Kibabage. Umeona? Lakini mchezo ambao nije njoo alafu tunahitaji zile cross ndefu.
Counter attack.
No doubt kwa Boka.
Chuma inakimbia ile.
Ushanielewa eh? Ushanielewa?
Ndio.
Kibabage ni mzuri sana wa kuingia ndani. Ndio maana hata ukija kuangalia Kibabage cross zake hazina umbali mrefu. Umeona bado hajakuwa mzuri kwenye kupiga zile cross. Boka mzuri hata kupiga cross za umbali mrefu. Umeona? Njoo nije yupo vizuri sana, lakini Kibabage njoo nije ana bado kidogo ana shida. Ukitaka kuamini njoo nije, angalia mechi na Al Hilal ndio taamini mimi ninachokwambia.
Ndio.
Hayupo vizuri njoo nije. Lakini timu imebaki nyuma, lakini tunahitaji tuifungue kwa kuingia ndani. Yaani kwa vitu vingi, yani binafsi, kwa vitu binafsi.
Tuongeze wachezaji ndani pale kwenye box pale.
Yaani kwa vitu binafsi.
Kibabage hatari.
Kibabage mashine.
Mimi ninachokipenda ni kwamba wachezaji wote, ni kitu ambacho watu hawajafuatilia. Wachezaji wote wana spidi. Kibabage ana spidi, Boka ana spidi. Isipokuwa sasa Boka ana hatua kubwa. Mwanangu Kibabage mwili kama kwangu, kimo kama cha kwangu. Kwa ana spidi ndogo ndogo, yani miguu yake inatembea kidogo lakini ndio spidi kali. Sema tu watu hawajachunguza hiyo. Sidhani kama Boka anamzidi spidi Kibabage.
Mzidi.
Hamzidi, basi tu watu hawajachunguza.
Kibabage ana spidi sana.
Ana spidi kali.
Yaani unajua Chagamba, Kibabage bado anahitaji muda mkubwa sana pale Yanga.
Sema kwa sababu Boka anaruka.
Anahitaji muda mkubwa sana pale Yanga na anahitaji apate mechi kubwa sana pale Yanga. Ila ana kitu kikubwa sana Kibabage. Ushanielewa? Anapocheza hizi mechi zenye pressure hizi ndo anajifunza pakubwa sana.
Tukimaliza hapa Miraji, ni kama ile vita kati ya Chama na Stephane Aziz Ki imekufa mapema sana.
Lazima ife. Mpira ni mchezo wa matokeo na watu wanapojitafuta.
Imekufa mapema. Lazima ukubali mmoja akaondoka.
Lazima akubali mmoja kidogo aondoke kwa sababu watu wanajitafuta. Na ukija kuangalia Chagamba, Stephane Aziz Ki alicheza dakika nyingi sana jana. Ushanielewa?
Ndio.
Na alitaka kuonesha mashabiki wake, umeona, wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga, kama yeye bado yupo kwenye ubora sana. Ndio maana alikosa, ndio maana alipopiga ile off kick alichanganikiwa sana, na Pacome alijua kabisa huyu shida ni nini.
Alichanganyikiwa
Kwa hiyo anaamini kabisa yeye kufunga kwake yeye, umeona, basi atatuliza pressure mashabiki wake.
kati ya kwenye mechi kwenye
Umeona? Kwa hiyo Chama kapewa muda mchache sana, lakini anaonesha kama yeye ana kitu gani na ana utulivu wa kutosha.
afu kafanya jambo.
Hizo pressure mnazozijua nyinyi au mnazoongea nyinyi, yeye kashaishi nazo, yani kashaishi nazo.
Kashazipitia sana.
Na kweli Chama hajapita pressure kama alivyokuwa kwetu sisi kipindi anatoka Berkane ile. Kipindi anatoka Berkane michezo mitatu tunapoteza afu tuna Chama.
Kile kwa kipindi kigumu na yumo ndani.
Mchezo na Mtibwa, mchezo na Mbeya City, mchezo na Kagera. Chama tupo naye. Ushanielewa? Tena kama unakumbuka ile mechi na Kagera, mpira anapolwa Chama, goli anaenda kufunga misikiza lile.
Ndio. Diego goli moja na kala na red card akatoka zake nje.
Diego. Hey. Oya, hao jirani zetu, hao jirani zetu. Hey, we Chagamba we, tulipita kwenye kipindi kigumu kipindi kile Simba wewe.
Miraji,
Yaani wewe una smartphone lakini utamani kuweka bando.
yani bado unaona usipokuwa nao ndio umepona.
Yaani wewe YouTube wa wingi.
Instagram hutaki wala status. Alafu mbaya sasa Instagram walivyokuwa na roho mbaya.
Chagamba. Chagamba, acha tupumzike sasa hivi. Sasa hivi acha kidogo tujifariji.
Miraji, Stefani
Acha tujifariji kwanza Chagamba.
Aziz Ki Miraji.
Walikimbia wote hao naona sasa hivi hao. Lakini sisi na Simba yetu tuliondoka nayo na hatukuacha kuongea. Kwa Kwenye mazuri tulikuwa tunaongea, kwenye miayusho tunaongea. Hiyo hapo tunapata Simba yetu, tunatengeneza timu, lakini njia tunaopita unaiona kabisa Chagamba. Njia inaridhisha.
Miraji, kuna dalili kweli la Stephane Aziz Ki kupata idadi ya magoli kama yale aliyopata msimu uliopita? Naona kama muda unaondoka hivi.
Anaweza asifikishe, lakini anaweza akarudi kwa muda mfupi sana.
Anaweza akajirudi.
Unajua Chagamba, mimi ndio mtu wa mwisho duniani kumkatia tamaa mchezaji yoyote. Mimi ukiona mpaka mchezaji nimemkatia tamaa, basi ujue nimempa muda wa kutosha. Ndio maana mimi mpaka sasa hivi ukiniambia Dube msimu huu kama anapata nafasi hafungi goli 10 au 7, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kutokuamini.
Kwamba utakuwa wa mwisho. Haya.
Yaani naona kabisa bado Dube bado anahitaji kupewa muda wa kutosha.
Bado yumo.
Ya.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja, kitu ambacho mimi nimekigundua South Africa kuna baridi. Hadi mchana jua ni kali lakini utoi jasho afu baridi kali. Yaani jua linawaka, baridi kali na jasho utoi. Nikukumbusha pia tunapishana lisali moja hapa South Africa na nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kuna wakati tunafanya kipindi katika muda ambao tunauona huku, kumbe nyumbani muda umesogea kidogo. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Ukumbuke ya kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MGN Insurance Company ambao hawa ni wababe na mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti kulingana na kile ambacho wewe ni changamoto kwako. Wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia wako na bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGN, lakini vile vile bima kwa ajili ya makazi inapatikana MGN, ambao makao yao makuu wanapatikana Dar es Salaam, Victoria Place pale barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale unawapata MGN wakiwa na logo yao kubwa yenye alama ya M, lakini vile vile kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania, wote Tanzania nzima unaweza kupata bima kupitia kwao, na wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaouhitaji wewe, bila kusahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic ndio watu pekee ambao wana uwezo na ni mabingwa wa kukuvisha ama kumpamba harusi wa kiume, harusi wa kiume, lakini vile vile mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu. Ukipata udi, fimbo zinaweza kuolea Hapo naambiwa kuna majambia yale.
Na majambia ya kuchomeka hapa nini.
Au ni Kauga Kanzu Classic ambao makao makuu yao yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, bila kusahau ya kwamba pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Shukrani sana kwa kutufuatilia, na niwakumbushe watu wa Dodoma. Watu wa Dodoma mjiandae.
Tunakuja. Tunakuja. Tunakuja.
Mjiandae watu wa Dodoma.
Tunakuja. Tukitoka Joburg insha Allah hatuna muda mwingi tutakuja Dodoma.
Hatuna muda mwingi sana tutafika Dodoma baada ya kutoka South Africa. Wewe unapata Joburg ni South Africa huku.
Si ndio mji ambao tunaishi Johannesburg?
Sawa. Kwa Joburg ukisema hivyo kuna watu hawajui.
Nikisema Joburg watu hawajui.
Kuna watu hawajui Joburg. Mimi mwenyewe kwa nachanganyaga kipindi kile nasema Joburg.
Basi Johannesburg.
Johannesburg, South Africa. Tukirudi nyumbani tunaandaa safari ya kwenda Dodoma. Tunaenda kufanya nini? Tutakwambia mapema kabisa kabla hata safari yenyewe. Kumbuka ya kwamba sisi tumemaliza leo hii, lakini Young African anapata pointi 3 kwa Namungo, na kama Namungo ni mbovu, ubovu wake haujasababishwa na Yanga.
Chagamba, ligi ya msimu huu ligi ngumu sana.
Kwa nini?
Angalia mtu wa kwanza sisi Simba, angalia mtu wa pili, angalia na mtu wa tatu.
Na tatu wameumana hivi. Na leo mtu wa pili akishinda zinafanana
Sasa hivi pointi za Yanga na Azam zinafanana, ila Azam kazidi mchezo huu.
mmoja.
Maana yake Yanga kampita Azam pointi 3. Angalia njia alopitia Azam, alafu angalia njia alopitia Yanga, alafu angalia njia alopitia Simba. Chagamba, ligi ya msimu huu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani tunatakiwa tuongee mpira.
Uzungumze mpira.
Tuzungumze mpira. Unapozungumza sana kishabiki, alafu bila kuangalia msimamo wa ligi, unafanya kitu cha hatari sana.
Unaweza kuwa unachoma makao makuu ya timu yako.
Unafanya kitu cha hatari sana. Unatakiwa uangalie msimamo wa ligi, alafu nenda kaongee na Chagamba. Lakini sio unaongea na Chagamba alafu msimamo wa ligi haujui kinachoendelea.
Hujui kinachoendelea. Kesho unaumbuka.
Mtu wa kwanza sisi tumempita Yanga pointi,
Moja na Azam vile vile akiwa amempita pointi moja, ila yeye ana mchezo zaidi.
sijui unanielewa. Mtu wa pili na watatu wamegusana, ila Azam ana mchezo huu.
Ndio. Wamegusana. Mmoja ziada.
Umeona ligi ipo, afu angalia ligi ina michezo mingapi? Ligi ina michezo 12, bado michezo mingapi?
Kukumbusha?
Alafu sasa hivi unasema ndoo ipo kabatini. Unaona hatari wewe.
Tusubiri mpaka mwisho wa ligi tujue nani anabeba kile kikombe kile, lakini cha msimu huu jasho litatoka.
Watu wanakwambiaje? Watu wanakwambiaje kushangilia mwisho la?
Kushangilia mwisho inatishia.
Hiyo kauli wewe. Hiyo kauli sio natishia, hiyo kauli mzuri wewe. Hiyo kauli kushangilia mwisho. Hey, la sana. Mimi nakwambia Chagamba.
Hapa kama kuna kodi hapa.
Kushangilia mwisho la.
Kodi yake hapa maana yake kwamba
Tunatakiwa tupambane sana. Ligi ya msimu ni ngumu sana. Nawasisitiza sana viongozi wangu na wanapambana kweli. Viongozi wa Simba wanapambana. Na mimi nitaungana nao pale tutapotimiza malengo yetu. Ila sasa hivi wakiiandaa timu sifa yao nitawapa. Ila tutapotimiza malengo yetu. Kwa sababu Chagamba nishangatwa sana na nyoka. Kwa hiyo yani chakacha.
Yaani hata ukirushiwa ule bandia ndio kabisa. Hakukuti. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.